Godfrey unisomee kama
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20 kuanzia mstari wa 23, kuanzia mstari wa 22.
anzia mstari wa 22, sorry, Hadi 26.
Neno la Mungu linasema, Kisha yule nabii akamwendea mfalme wa Israeli, akamwambia, jiandae upya, ufikirie vizuri la kufanya.
Linasema nini? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwakani mfalme wa Aramu atakuja kupambana nawe tena.
Ndiyo. Atakuja kupambana nawe tena.
Watumishi wa mfalme Ben-Hadadi walimshauri hivi, miungu ya Waisraeli miungu ya milimani, ndiyo maana tulishindwa, lakini bila shaka tutawashinda kama tukipigana nao mahali tambarare.
Walimshauri hivi, miungu ya Waisraeli ni miungu ya milimani, Ndiyo maana tulishindwa, Lakini bila shaka tutawashinda kama tukipigana nao mahali tambarare.
Sasa wastaafishe wale wafalme 32 na mahali pao uweke majemedari.
Sasa Wastaafishe Ndiyo. Ndiyo.
Unda jeshi kama lile ulilopoteza.
Ndiyo. Kama lile, unda jeshi, weka pale pointi. Unda jeshi kama lile ulilo Make palikuwepo vita, pakiwepo walioshinda na waliopoteza, lakini sasa wanajipanga upya.
lipoteza.
Ndio.
Farasi na magari ya kukokotwa kama yale uliyopoteza.
Kama yale uliyopoteza.
Kisha utapigana nao mahali tambarare, bila shaka utawazidi nguvu.
Kisha utapigana nao mahali tambarare, Bila shaka Utawazidi nguvu.
Mfalme Ben-Hadadi akasikia ushauri wao, fanya hivyo.
Ndio. Akasikia ushauri wao, Akafanya hivyo.
Mara baada ya majira ya baridi, mfalme Ben-Hadadi aliwakusanya wakuu wake,
Mara baada ya majira ya baridi, Ndio. Aliwakusanya wakuu wake, kaenda mjini Afeki pigana na wana wa Israeli.
akaenda mjini Afeki kupigana na watu wa Israeli. Amen.
Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Utaketi. Hiyo naeleza vizuri. Hawa wana wa Israeli au taifa la Israeli walikuwa wanapigana na Washamu, na neno la Mungu linatuambia kwamba hawa walishinda kwa mwongozo wa mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu ambaye aliitwa Elisha, aliyekuwa anafunua siri walizokuwa wanazipanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunajua historia ya Elisha kuwachukua hawa watu wa Shamu na kuambia kwamba mmepotea njia, njoni niwaelekeze kwa mtu ambaye mnayemtafuta. Akawapeleka katika jeshi la nani? La Israeli. Walipofika, mfalme wa Israeli akasema ya kwamba basi Bwana amenilipizia kisasi, hawa watu nataka niwamalize, niwaue. Elisha akamwambia hapana, usiwaue, wape chakula, wape maji, wale wanywe, waondoke warudi manyumbani kwao. Lakini vita vilikuwapo vya muda mrefu, kupigwa wanashindwa, kupigwa wanashindwa. Hawa Washamu walipigwa sana, waliharibikiwa sana katika kila chochote walichokuwa wanakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa huko walikokwenda, neno la Mungu linatuambia kwamba wakapanga vita, na katika kupanga vita ambavyo walianza kuvipanga, Elisha kafunuliwa akamwambia mfalme wa Israeli, hawa watu jiandae vizuri, kwa sababu wanapanga vita tena kuja kupigana na wewe. Haleluya.
Amina.
Seme washauri wa mfalme wa Shamu wakaenda wakamshauri, wakamwambia mfalme, unajua kwa nini tunashindwa vita? Unajua kwa nini tunashindwa katika uwanja wa vita? Wale wa Israeli, Mungu wao, Mungu yao ni Mungu wa milimani, na kama ni Mungu wa milimani tunashindwa kuwapiga kwa sababu ni Mungu wa milimani. Basi uunde jeshi kama lile lililopotea, uunde magari na vifaru kama vile vilivyopotea, ili tuweze kupigana nao, lakini kwa njia ya nini? Ya tambarare. Tupigane nao kwa tambarare, kwa maana kwa tambarare tutawapiga, lakini milimani hatutaweza, maana Mungu wao ni Mungu wa milimani. Mungu wa milimani inamaanisha nini? Ni maombi. Maombi ndiyo inayotuwezesha tunapanda juu. Mungu wetu ni Mungu wa maombi.
Amina.
Na ndio maana unakuta mtu anasema niko mlimani, sio mpaka alienda mlima Kitonga, sio mpaka alienda mlima Kilimanjaro, lakini hata nyumbani kwako ukijifungia ndani, wewe uko mlimani, na kama uko mlimani unatafuta kupanda juu, unatafuta uwe juu.
Oh yes. Ndio. Hapana. Ndio. Oh yes. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Maombi yanakufanya uwe juu, na maombi yanapokufanya kuwa juu, adui hana nafasi ya kuingia kwa sababu wewe uko juu.
Amina. Amina. Oh yes. Amina.
Anasubiri akupeleke tambarare.
Ndio.
Wewe uwe mtu wa starehe, usiwe mtu wa maombi, usiwe mtu wa maombi ili akupige kisawasawa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Uwe mtu wa maombi, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa milimani, ni Mungu wa milimani, ni Mungu wa viwango vya juu, ni Mungu wa juu.
Amina. Amina. Ndio.
Shindwa kutupiga kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa milimani.
Amina.
Kwa Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Kwa Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina.
Kwa nini walisema tambarare? Watu wengi wanapokuwa wamepanda juu, wanapokuwa wamepata muujiza, muujiza waliupata kwa maombi, muujiza waliupata kwa utakatifu. Sasa shetani anasema huyu mtu siwezi kumpiga kwa sababu ana maombi, huyu mtu siwezi kumpiga kwa sababu kuna watu wako pembeni yake. Analeta maisha ya starehe, maisha ya tambarare. Katika ile maisha ya tambarare, kumbe hawa walijipanga, utoke juu ushuke chini, utakaposhuka chini utajisahau, na katika kujisahau watapata njia ya kukupiga, kwa sababu wameona ya kwamba umetoka katika mlima. Mungu wako ule wa milimani hayupo tena. Haleluya.
Amina.
Wengi wameshindwa muujiza wao, wamepoteza kwa sababu hawakugundua ya kwamba Mungu wake ni Mungu wa wapi, Mungu aliyemsaidia ni Mungu wa wapi. Wanamuingiza katika maisha ya starehe, katika maisha ya tambarare, katika maisha yasiyokuwa na hofu ya Mungu, na adui kumbe anajipanga upya ili amumalize.
Amina. Amen, amena.
Aseme walimshauri aongeze vifaru kama vile vilivyopotea. Tambua ya kwamba tunapokuwa tumewapiga kisawa sawa, kuna vitu wanapoteza, kuna maarifa wanapoteza, kuna TV zao ambazo wanazoangalilia ndani zinapasuliwa, kuna kamera zao za kichawi zinaharibikiwa, majeshi yao ya kichawi yanaungua moto. Ndio maana tunasema fire fire. Usiseme, usifikirie kwamba huwa tunakosa akili. Fire fire. Sisi hatuna, tuna akili timamu na tuna Mungu mzima. Tunapoita fire na fire kweli inashuka. Maana Biblia inatuambia kwamba Elia alihitaji kuita moto, moto utoke mbinguni na moto ulishuka.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Sasa tunapoita fire, wewe ingia katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Amina.
Usione fire hii ambayo unayokonga wewe, usione fire ya jikoni kwako, ona fire ya mbinguni.
Amina.
Unamwambia Bwana, ninaita fire, ile fire ya mbinguni ishuke.
Amina.
Na ile fire inaposhuka, huwa wanaunguzwa, huwa wanaharibikiwa, huwa wanateketezwa na wanapata shida na hasara kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kama mbingu ilitoa mawe kwenda kumsaidia Joshua kwenye vita, sasa unaweza kujiuliza, mbinguni mawe yako wapi? Yaliwekwa wapi? Haya mawe yalikaa wapi? Kumbe unaweza kumwambia Bwana, chukua imani, mwambie Bwana, ninajua ulimsaidia Joshua, ulituma mawe, kuna mawe yale yaliyobaki, na mimi Bwana nahitaji yale mawe yashuke ili yateketeze adui zangu, yale mawe yashuke ili yaharibu vikao vyao, yale mawe yashuke ili yabomoe nguvu zao.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Haleluya!
Amen.
Yanashuka kweli.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Ndio maana unakuta mwingine anasema mnaniunguza, mnaniunguza. Wewe unaona ule moto, wewe unaona ule moto, lakini si huwa unaualika.
Hapana. Hapana.
Na kama unaalika ule moto unafanya nini?
Ndio.
Unashuka bila shaka. Ndio maana Biblia inatuambia wakaenda kumshauri, wakasema hivi, Mungu wao ni Mungu wa milimani.
Haleluya.
Tumejua Mungu wao ni Mungu wa milimani. Tumegundua siri ya muujiza huu anaulinda na nini. Tumejua siri ya muujiza huu unalindwa na nini. Tunahitaji wafike tambarare, kwa maana pale walipo hatuwezi kufika, lakini hapa tambarare tutawapiga sawa, hapa tambarare tutawaumiza sawa, hapa tambarare tutawabomoa sawa. Haleluya!
Amina.
Amina. Oh.
Unajua kuna mtu alikuwa hajawahi kupata kazi, alikuwa anafunga sana. Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi, anafunga na kufunga na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Anapokuwa amepata hiyo kazi anasema basi ndio muda wangu wa kuenjoy jamani. Watoto wangu mle sana, tumeteseka sana. Hebu mlete mayonnaise hapa, mlete na vikuku hapa. Ongeza kilo 2 hapa ya nyama. Nimeteseka sana, nimeteseka sana. Sawa, uwe na kiasi katika kula. Tambua ya kwamba bado adui angali anajipanga. Usile ukasahau, usile ukasahau na ukasahau ya kwamba uliwaumiza na wao bado wana hasira na wewe.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kula sio vibaya, lakini usisahau, kwa maana wanataka uwe tambarare.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nakuta tu agiza Bwana, nimeteseka sana, tule na kunywa kwa sababu kesho tutafariki. Anasahau ya kwamba wale ambao waliotaka siwe na yale maisha, aliwaua, aliwaumiza na wanataka walipize kisasi.
Ni shida.
Na kisasi chao huwa ni kibaya sana, kwa sababu walienda na hasira, na hiyo hasira wanaporudi wanajua ya kwamba huyu mtu alitupiga akiwa mlimani, tumeshamleta tambarare, sasa acha na sisi tumtendee cha mtema kuni. Watakuvunja vunja, watakuvunja, watakuonesha ya kwamba tambarare kazi yake ni ipi. Sana.
Amina.
Unaweza hukuzaliwa kwenye nyumba maskini, unaweza ulizaliwa kwenye nyumba maskini, lakini wewe unaweza ukapindua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe katika hapo ulipo, hapo muujiza uliopata, muujiza ambao uliopata kwa mahangaiko, kwa shida nyingi, kwa mateso mengi, inahitaji uulinde.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo starehe, katika starehe, starehe zinapishana.